Okay, I hope unaenjoy na zile info zote kale ambazo unazipata kupitia Harakati za Bongo. Nimekuambia kwamba Harakati za Bongo leo tumefika kisiwani Zanzibar na tupo eneo la Forodhani. Kitu ambacho nakiona nyuma yangu sio ule mshikaki wa 300 wala wa 500 ambao tumezoea kula mitafani hivi ya pande za Dar es Salaam, lakini leo nachoona nyuma yangu ni bonge moja la mshikaki. Napiga story na muhusika mkuu ambaye anapika swala hili, alafu atuambie ni aina gani ya nyama na inatengenezwa vipi. Bwana bro, inakuwaje?
Fresh kama kawaida.
Kama kawa. Ninachokiona hapa ni nyama aina gani?
Hii nyama ya kuku
Huyu ni kuku mmoja ama ni kuku ambao wamechomekwa chomekwa?
au kuku sio mmoja, ni kuku ambaye amechomeka chomeka ni wengi sana yani.
Inachukua muda gani kuiva kwa nyama hii?
Kama dakika 15 20 hivi ukishaanza kuiweka.
Na hapo amewekwa nyama ambayo, yani kuku amewekwa ambao hana mfupa ama mifupa mnatoa?
Hizi ni steak, yani hapa imekuja bila mfupa, hizi ni steak tu tunaipachika na kuja hapa wakati iko mbichi. Ndipo tunaichoma kutumia moto wa gesi. Yeah.
Na ni aina gani ya wateja ambao mnawapata sana wanatumia sana hii kuku?
Wa kigeni kusema kweli. Na hapa mpaka hapa kwa Zanzibar nao.
Wabongo ni wachache lakini.
Wabongo na wachache kwa kipindi kama hiki na wabongo wengi sana kama unavyowaona hapa.
Utaalamu wa kupika aina hii ya mshikaki huu unauona, naweza nikasema alikupa nani?
Yes, sio mshikaki ni shawarma.
Inaitwa shawarma.
Shawarma inaitwa.
Naona hapo imeandikwa the best shawarma.
The best shawarma. Nani ukifika Forodhani hapa ukitaka best shawarma kwa Juma Shawarma ndo.
Naipata.
Yes.
Bei yake zinauzwaje?
Bei yake ni shilingi 3500.
Ni tamu.
Ni tamu zaidi yani.
Maana Dar es Salaam kuna mishikaki inauzwa 300, yani ni mitamu kinoma. Ushawahi kufika Dar?
Nimefika da ndo kwetu eti.
Mishikaki umeila ile?
Sijaila lakini.
Unaweza kunihakikishia kwamba mshikaki huu ni mtamu kushinda wa Dar?
Hii ni shawarma tamu, sio mshikaki. Shawarma ni tamu sana.
Shawarma.
Tofauti na dai.
Nihakikishie, hebu mimi nipe moja hapa 3000.
Okay.
Mtazamaji wa Harakati za Bongo, nimeona isiwe kesi. Nimezoea mishikaki ya 300 na 500 Dar es Salaam, lakini leo nakula shawarma kutoka kisiwani Zanzibar hapa Forodhani. Na pale nataka ni test ladha alafu nitoe max kwamba ile mishikaki yetu ya 300 na huu ambao tunaopata leo upi mtamu. Harakati za Bongo leo tunaenjoyika na mshikaki kutoka Zanzibar.
Kila kitu boss, sio?
Weka kila kitu mjomba. Pilipili kwa mbali.
Pilipili kwa mbali au vipi? Ah, fresh.
Kuna watu wamezoea mishikaki ya 300 ya 500. Kina John Sambila leo kazi wanayo, Omari, Amani, Tony Blaze. Kwa hiyo na hii ndio aina ya ukataji wake.
Hii ndio aina ya ukataji wake, nakata kama hivi na tunakuwekea kama hivi. Hii ni mikate yake ambayo imechomwa kwa bila mafuta, inaitwa pita bread.
Peter Break.
Yes, pita bread. Nakuwekea tomato kama hivi utapenda. Na kama ulivyosema pilipili kidogo kwa mbali.
Kwa mbali sana.
Na hii mayonnaise. Hii ndio test ya kila kitu yani.
Testa hiyo.
Hii ndio test yake katika chakula hiki cha shawarma.
Sasa mimi niwekee hapa nionje. Alafu nimehakikisha kwamba mdau wa Harakati za Bongo bwana, hii kitu ni hatari kushinda vitu vyote. Niwekee hapa mjomba.
Kwa kama
Hebu tuonje kuna tule wote. Ni kweli nilichokisikia hapa ni noma zaidi ya noma.
ila.
Nikifika Dar sitokula tena mishikaki ya 300 wala wa 500. Nitarudi Zanzibar kula mishikaki kama hii. Harakati za Bongo tumefika hapa na tunakula mishikaki mitamu kutokea hapa hapa Forodhani. Asante sana mpishi wa shawarma ambaye amenipikia kuku hii. Nataka nikujuze kwamba ukitokea Dar es Salaam ukifika hapa na ukafika Zanzibar, unaweza kufika kwa Juma Shawarma ukapata kitu kizuri kama hichi. Harakati za Bongo tunafika hapa na tumepata kuona kitu kizuri sana. Asante na karibu kisiwani Zanzibar.